Upendo ni ahadi pekee kwa wenye dhati moyoni. Thamani na utu wa mtu hujengwa na mapenzi ya dhati. Daima utabaki kuwa taswira ya furaha yangu. Naomba nibaki kuwa dira ya hitaji lako. Sina ahadi ya vitu vingi vya thamani, ila nakuhakikishia amani na upendo wa dhati siku zote za uhai wangu. Ni heri kuzikwa hai kuliko kupoteza uwepo wako.
Niambie mama.
Mama unapenda matembele, utakuwa ushiwi na damu.
Matembele mazuri mwanangu, vitembele kidogo hapa hapa, samaki haka, ugali wa mchana unaenda.
Mimi najua utaniambia na dagaa.
Wewe naye unapenda dagaa mwanangu.
Lakini mama tuache masiala, dagaa watamu.
Lakini kweli dagaa watamu kwa mchana.
Ila mama leo Lamu kachelewa kurudi mpaka saa hizi.
Lakini kweli leo kachelewa.
Sasa hizi
Salama za huko baba.
salama za kushinda.
Salama, karibu.
Asante.
Haya, huyo kaingia.
Karibu mama.
Asante.
Mami naenda.
Unaenda mwanangu, si tunapika matembele mama.
Nalitamani sana hilo tembele ila si unajua nyumbani, ngoja niwahi kwanza. Nitakuja baadaye kusaidia kuchota maji.
Ah, basi nitakuwekea kidogo.
Kweli. Bye baadaye.
Pole.
Asante.
Mimi nilijua ushaondoka, kumbe bado upo.
Ngoja namsaidia mama kuchota maji.
Hongera.
Asante. Shughuli hivi ni volo asi nitarudije nyumbani. Ya nini?
Badilisha, sio utaenda nyumbani.
Asante.
Samira, kuna maneno nataka niyatamke mbele yako. Sijawahi kutamka toka tuoane na mimi.
Haya, niambie.
Maneno ya furaha tu.
Niambie mume wangu.
Mbona lala sikwambii basi.
Nina wasiwasi mume wangu.
Basi sikwambii.
Niambie, niambie. Niambie mume wangu.
Nataka nikujengee nyumba.
Ina maana unataka kunihamisha hapa?
Nyumba hii ya mtoto. Wewe ni mke, una haki zako kwangu.
Oh, Mungu, alhamdulillah.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Maraba. Ehe. Samira. Hivyo nini? Nauliza hiyo nguo uliovaa. Hapa umeondoka na dira, imekuwaje umekuja hivyo?
Kuna rafiki yangu nilikuwa namsaidia kuchota maji mama, sasa ndo nikawa nimeloa akanizima nguo yake.
Ati rafiki amekuazima nguo yake? Embu tena toa, mbona unajifunga funga? Unajifunika funika nini?
Kwanza kabla ya yote, kwa nini anajificha ficha? Samira, mbona unajificha ficha? Nakuuliza wewe, kwa nini unajificha ficha?
Nililoa sana baba.
Uliroa sana eh? Kwa hiyo huyo rafiki yako ndo amekupa hiyo t-shirt ya kiume, si ndio? Nakuuliza wewe, huyo rafiki yako ndo amekupa hiyo t-shirt ya kiume?
Msamehe baba.
Nikusamehe kirahisi rahisi tu. Kirahisi tu. Na hizi tabia umezianza lini? Tabia hizi za kuvaa mavazi, halafu mimi naongea wewe unaondoka. Wewe Samira, Samira. Samira! Samira! Unaona eh? Unamuona mwanao?
Mume wangu.
Mume wangu nini?
Mimi najua hapa ametoka na dira na shangaa narudi hivyo mume wangu.
Unajua siku zote mtoto wa kike na mamake. Inawezekana tabia hizi kila siku zipo ndani. Lakini bahati nzuri leo nipo hapa nyumbani ndio imetokea hali kama hii na mimi najua.
Basi mimi naomba samahani. Tukae mimi na wewe na mtoto wetu. Haya maswala tuyaongelee yaishe.
Sitaki ugomvi mama Samira. Sitaki ugomvi na tabia hizi sitaki kabisa ndani ya nyumba yangu. Sitaki.
Basi mume wangu, yamekwisha. Tuyazungumze mume wangu, tuyamalize.
Huyu ni mtoto wetu, tufanyeje sisi? Cha msingi mimi na wewe tuzungumze na mtoto wetu tuyamalize.
Haya, limalize wewe.
Nitalimaliza vipi mimi peke yangu? Swala la mtoto mimi na wewe.
Sawa, nimekusikia.
Afadhali nimekuta Ramu. Maana nilikuwa najua ushaenda kwenye mizunguko yako.
Nikwambie kitu Samira. Siku zote umekuwa taswira nzuri kwenye maisha yangu. Natoka na kukumbuka na kuona unaingia. So sweet. Karibu.
Asante. Mama yuko wapi?
Mama asubuhi saizi atakuwa kishaenda kwenye production zake.
Na mbona mpaka sasa hujatoka?
Hapana, ndo nilikuwa najiandaa natoka na unaingia. So nikaona ngoja nirudi nikusikilize. Niambie.
Ramu, mimi nahisi na tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Ni mwezi na nusu sasa sijaona siku zangu. Vipi, mbona unacheka?
Na iwe hivyo. Kama mtu ambaye nimekuwa nikipanda na baadaye kupalilia vizuri shamba langu nategemea kupata mazao. Kwa kama yanakuja ndo ninachokihitaji.
Tatizo nyumbani kwetu.
Achana na nyumbani kwa sababu nyumbani sio tatizo. Mwisho wa siku nategemea watakuwa wakwe, sio?
Tatizo wazazi wangu. Naanzaje kuambia juu ya hili?
Tunaanza kuambia kutoka hapo una ujauzito na Ramu husika. Kwa kama hii ndo sababu pia kupata taarifa, nafikiri ni njia nzuri pia. Raha naona raha
Moyo wangu mimi kupendwa na wewe.
mimi kupendwa na wewe, moyo wangu mimi kupendwa na wewe.
Moyo wangu mimi kupendwa na wewe. Nimefurahi kusikia kutoka kwako. Nakupenda sana Ramu.
Ukitoa sana na baki zaidi, afu ndio nakuwa hisia zangu na kupenda zaidi yako.
Mama Samira. Mama Samira.
Haya, kwema.
Ili tuelewane. Haya, sasa nimeshapunguza sauti ya TV. Hivi Mama Samira, huyu mtoto wako kila nikirudi simkuti. Kila nikirudi simkuti. Amepata kazi siku hizi?
Baba Sami mume wangu anakuwa mwenyewe anaenda hapo dukani anunua vitu vyake, anarudi. Anunua vitu vyake, anarudi.
Ina maana wewe hujui anakwenda.
Mimi siwezi kujua zaidi ya dukani kwa sababu mtoto ni mlee mpaka amekuwa sasa, hata ni aende dukani kununua vitu Baba Sami mimi nimfuate?
Sasa mke wangu, ni mwanamke wa aina gani wewe usiojua hata kizazi chako kinatoka na kinaingia hujui? Kweli utakuwa mlezi wa nyumba hii kweli wewe?
Mume wangu, hakuna tatizo lolote.
Kwa sababu huyu alivyotoka hapa, sasa ananiaga mama, mimi naenda kuchukua mafuta, naenda kuchukua losheni. Yeye ni mtoto wa kike mume wangu.
Na bahati nzuri huyo Samira amesharudi.
Shikamoo baba.
Marahaba mama. Samira,
Be baba.
mbona siku hizi unakichemsha kichwa changu?
Kwa nini baba?
Sawa sawa. Manake kila nikirudi hapa sikukuti. Kila nikirudi hapa sikukuti. Itakuwa umepata kazi siku hizi?
Hapana baba. Baba watu tunapishana tu. Huwa nashinda hapo juu kwa rafiki yangu.
Unashinda kwa rafiki yako. Sasa unashinda kwa rafiki yako vipi mama? Basi itakuwa hata kazi za nyumbani hapa wewe ufanyi, anafanya mama yako. Mama, ndivyo. Sasa wewe ushindi hapa, kazi za nyumbani utafanya saa ngapi? Mama, sasa ndo maisha hayo.
Nisamehe baba, nitajirekebisha.
Kukusamehe mimi wewe nitakusamehe. Lakini kwanza acha niongee.
Basi mume wangu msamehe.
Ngoja kwanza nimseme mke wangu. Samaki mkunje angali mbichi, akishakauka akunjike.
Hakunjiki.
Sasa acha nimnyoshe bado mbichi hivi hivi mke wangu. Huyu msichana bwana, huyu mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana aibu. Leo yuko hapa, kesho yuko mji mwingine. Ndio aishi kama hivi.
Lakini mume wangu amekuomba msamaha.
Sasa mama, naomba nisikize kwa makini. Hii dunia mwanangu, maisha ni mapito. Leo uko hapa, kesho uko mji mwingine. Hivi huko utakokwenda ukaishi maisha kama haya kweli?
Hapana baba.
Badilika. Badilika mama. Dunia hii badilika. Sawa?
Sawa baba.
Haya, mimi nimekusamehe.
Asante baba. Mama, mimi niko ndani.
Haya mwanangu.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Huyu mtoto wa kike.
Sasa.
Haya maisha. Vitu kama hivi usivifumbie macho.
Sawa mume wangu, basi tumeongea amekwisha.
Yamekwisha.
Sawa mume wangu.
Nilikuwa nataka ile nani, sina mswaki kabisa ile dawa.
Ya.
Ya, nilikuwa nahitaji ile na betri size ndogo.
Siwezi ndogo.
Ya man.
Habari yako?
Safi, habari.
Safi.
Ah, Samira.
Mwenye mambo.
Safi, karibu.
Asante, naomba sabuni.
Sabuni ya?
Hiyo 1000. Asante.
Ah. Ndio. Kwani vipi?
Hapana. Ubinti anakaa hapa karibu?
Anaka bondeni tu hapo.
Ah, hii njia ya kuingia hapa.
Ya.
Okay. Hapana. Ameolewa hiyo?
Sidhani kama umeelewa. Kwani vipi?
Hapana. Kwa hiyo ukishuka tu hapa chini.
Kona tu hapo kuna njia inakwenda kushoto kulia kuna.
Okay. Fresh.
Ah?
Poa, haina neno. Ngoja naenda hivi nitapitia vitu.
Kwa hiyo dawa uchukue tena.
Nitapitia. Nitachukua nakuja napitia.
Ah, poa.
Yeah. Kwa hiyo kuniambia hivi anaishi na wazazi wake.
Ya, anaishi na wazazi wake, anaishi na mama yake na baba yake.
Vipi na life yako poa kabisa?
Ah, yaani demu, yaani jinsi unavyomuona na maisha yao tofauti yani.
Kwa nini?
Ah, wana maisha ya kawaida tu, mtaani wana madeni kibao. Mwenyewe hapa na wadai kama 7,000 hivi.
Unamdai shilingi 7,000?
7,000 ndio. Kila akija kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa.
Ngoja. Hii hapa au sio? Utakata hiyo 7,000 yako. Alafu 3,000 hiyo utaweka vocha, utanipigia mimi utaniambia mambo yanaendaje. Alafu hii 30 hapa. Sio itamtosha. Au sio?
Hii umemlipia.
Hiyo nimemlipia. 3,000 weka vocha utanipigia mimi simu.
Hii utamgea.
Hiyo hapo mpe. Au sio?
Ah. Basi poa.
Hamna mtu anemendea mendea hapa mtaani.
Hapana, upo kivyake sana.
Katulia mtoto.
Katulia.
Bana usiniingize na nini?
Kweli tena Baza Tobi, mimi tena? Ah.
Okay. Okay, basi poa. Utanipigia simu.
Ah, poa.
Dada hapa unalipa. Hizi unaangalia unavyozitia michanga, unaona unazitia michanga, unalipa dada.
Samani
15,000 unalipa. Unalipa. Hizi unaangalia unavyozitia michanga, unaona unazitia michanga, unalipa dada.
samani
15,000 unalipa.
bahati mbaya, samani lakini
Bahati mbaya gani unalipa kachori umemwaga 15,000 hizi bwana. Ushatia michanga tayari.
Sasa unauza shilingi ngapi?
Hizi 15,000.
15 kwani siku ngapi?
Nataka 15,000, sitaki siku ngapi wala nini, nataka 15,000, sitaki mjadala, sina mjadala, nataka 15,000 kamili.
Wewe moja hizo unauza shilingi ngapi?
Sijali chochote, ndio mimi nakasa, ndio.
Kwa unakaza. Unakaza.
kaka.
Nini kaka nini uliambiwa umwage?
Vipi baba, mbona umerudi? Na umetoka sasa hivi? Kuna nini?
Siko sawa mama.
Uko sawa? Una nini?
Kichwa kinanisumbua, najisikia vibaya.
Haya. Pole, kapumzike.
Yes.
Tarudi muda sio mrefu.
Ulikuwa na mpango kwenda nyumbani kwa?
Hapana.
Kwa sababu yangu?
Naenda lakini nitarudi muda sio mrefu. Vipi, unaniruhusu? Na kwa hivi nitarudi muda sio mrefu.
Nenda.
Sawa.
Samira huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Poa. Kimonyo na shida.
Kama kawaida yako.
Yaani Kimonyo nikija hapa nikwambia nina shida mpaka unipe maneno makali ndio uweze kunisaidia.
Samira mimi sina kujua. Wewe kila ukija hapa mkopo, kila ukija hapa mkopo. Hebu niambie leo nataka nini? Mchele, maharage, sukari.
Naomba nazime 10,000. Nitakurudishia siku mbili hizi hizi. Tafadhali Kimonyo, na shida kweli kweli.
Uje Samira unachekesha sana. 2000 mbili tu hizi inakuwa tabu wewe kulipa. Eh? Haya 10,000 twalipana kweli Samira?
Kimonyo, nitakulipa pesa yako. Nina shida sana. Tafadhali nakuomba. Yaani nina shida, sio, yaani nina shida, naomba nisaidie tafadhali.
Samira.
Nilikuwa na shida na 10,000 tu. Pesa zote hizi mimi nitawezaje kulipa?
Samira, hizo pesa zote unazoziona hapo zote za kwako.
Ah.
Lakini nyingi mno. Nitawezaje kulipa?
Ah, Samira, wewe una shida?
Lakini nyingi sana.
Sikiza nikwambie. Ile juzi ulivyokuja, sikuna jamaa ulimkuta hapa dukani kwangu?
Hapana, hata sikumbuki.
Jamaa moja hivi kapanda panda hivi juu, white white hivi. Anaitwa Toby yule, ana kama ana ndevu hivi.
Sawa, amefanyaje? Sijakuelewa.
Ndio kanipa mzigo kwamba ukija nikupe. Alafu kitu kingine Samira, kakulipa madeni yako yote. Samira umeshika 30,000 bado unajiuliza tu. Eh? Hiyo kwako mama.
Haya, asante Kimonyo.
Ah, poa.
Bye.
Ah, poa. Samira. Ah, na madeni yako yote nimefuta. Ui, du. Zalo mwanamke bwana.
Bye.
Asante, mbona umechelewa?
Nilikuwa naongea na mama. Chukua. Rama.
Samira, wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Kiukweli sijui nitakufananisha na nini, lakini kama ahadi ni muhimu ambayo naweza kukupa, ni heri nizikwe hai kuliko kupoteza mpenzi wangu.
Kama ahadi ni hiyo, ni heri hata mimi nizikwe hai kuliko kupoteza wewe Rama. Niko tayari kwa chochote juu yako.
Samira, Beo, nakutafuta mwanangu chumbani kwako, kumbe uko nje unafua.
Niko hapa, kuna viguo hivi naona bora nivisuuze.
Haya.
Vipi?
We acha tu ukubwa huu. Sijui tuite dawa, sijui ni matatizo. Nilikuwa ndani huko mwanangu nafikiria. Leo baba ametoka hata senti hakuacha. Nikaona ngoja nimuone mama mwanangu, kwa sababu ushakuwa mkubwa, huenda na wewe una vihakiba hakiba vyako.
Mama, nikikwambia sina hata shilingi. Lakini kuna mtu ngoja nikazungumze naye. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kutusaidia.
Sawa mwanangu, nenda kazungumze naye.
Sawa, sasa utaendelea kunifulia.
Ndiyo, nitaendelea. Nifanyeje? Nifanyeje mwanangu?
Zitakate nguo zangu.
Hilo halina tatizo.
Nakuja basi sasa hivi mama.
Haya mama.
Mambo.
Poa, vipi?
Kwa ningechelewa kidogo singekuta.
Kabisa yani. Niambie.
Basi kupotezee muda. Na tatizo kidogo.
Nini tena?
Nilikuwa na tatizo na shida na pesa kidogo, kama utaweza kunisaidia.
Kama kiasi gani?
5,000 hivyo 10,000.
Unataka kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kuna vitu kidogo nilikuwa nataka ninunue hapa nyumbani.
Ah, okay. Sasa mimi kiasi ambacho niko nacho mfukoni unajua kikizi eh? Sababu nishaenda kununua hizi bidhaa. Sasa si yule jamaa dukani anaweza kukupa vitu pale.
Sijui.
Basi nenda kamwambia akupe chochote ambacho nakihitaji. Alafu baadaye mimi nikirudi nitamaliza.
Ngoja nikajaribu.
Ah, no, sio kajaribu. Kachukue.
Haya.
Sawa.
Poa, baadaye basi.
Mama.
Kimonyo mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Karibu.
Kimonyo,
Nakusikiza.
mama alikuwa anaomba umkopeshe mchele na maharage.
Unasema?
Mama alikuwa anaomba umkopeshe mchele na maharage.
Du. Samira. Kwa hiyo na mama yako mmekusudia yani muhakikishe kiduka changu kimefilisika kabisa. Eh?
Nitakuletea pesa yako lakini. Hii pesa nini na nani?
Hiyo chenchi hiyo. Ilibaki hapa kaiacha Tobi. Ananiambia ukija nikugee.
Basi sawa, asante. Nipimie hivyo vitu nakuja kuvipitia sasa hivi.
Sawa, kwa hiyo utapitia, sio? Sio?
Nakuja kuvichukua sasa hivi.
Haya, poa. Haya, poa. Samira.
Mama. Mama. Mama.
Mie huko nilikuwa uani. Karibu. Maraba mwanangu, za nyumbani.
Salama za hapa.
Nzuri, karibu mama.
Asante. Rama ameshatoka?
Sasa hivi mimi naenda uani na yeye ndo anatoka.
Basi ngoja ni mwae make na shida naye muhimu sana.
Ah, basi muwai, huenda ukamkuta hapo nje manake hajatoka muda mrefu.
Haya mama, baadaye basi.
Aya, asante mwanangu.
Mama, vile vyombo umevyosha ameviweka kule nje kwenye beseni, likidondoka jiwe kule.
We, yani nalo hilo neno. Lakini mwanangu umeshindwa kuviondoa na kuvipanga kwenye kabati.
Mama, lakini si ndio umevyosha vile vyombo umeviweka kule vichuje maji jamani.
Ndiyo nimeosha mimi, lakini ndio maana babako anasema kwamba wewe kazi unaniachia mimi, wewe mtoto wa kike mwanangu.
Basi haya nitavipanga.
Ndiyo, nenda leo kanisaidie mwanangu, leo miguu inaniuma.
Samira.
Shikamoo baba.
Marahaba. Samira.
Bye baba.
Ah, fadhali leo nimekukuta. Nimefurahi roho yangu. Naona sana, naona unaongea na mamako.
Ndio baba.
Hmm? Haya, niwaache, naenda kupumzika.
Haya mume wangu.
Leo umefurahi unaongea na mamako.
Wewe naongea na mama.
Haya, ndio nikuongea. Ah, sana.
Raha mustare.
Wewe wacha wewe. Mbele ya mtoto wana. Haya mke wangu.
Haya.
Fungua tule basi.
Hapana mwanangu. Nenda kaeke ndani. Kwanza nitakapange vile vyombo, kimaliza tunafungua hichi kijifuko.
Haya.
Haya.
Kaka leo kuna jua hapa.
Ah, jua linawaka kinoma.
Alafu na vumbi sasa.
Mwanangu, zile biskuti zipo au zimeisha? Zile za 100 100 zile.
Biskuti zipo bado tunazo.
Nigee nikipiga na soda hapa mpango mzima.
Kitu moja.
Eh, nigee biskuti mwanangu, rushie rushie kidogo, si unajua.
Ah, ila baadaye hapa wanasharuka na kwa fresh yani unaona.
Eh, au sio?
Hapa. Mbona tege tege.
Unajua bwana, biashara zetu za kutega mingo hizi mwanangu hapa. Kuna wakati mambo yanakuwa si mambo.
Usema saizi jua tu, watapita watanasa tu.
Ah. Unasikauka na jua hili sasa, jua ndo mahala pake, tunajua vitu vya utamu hivi.
Sema leo mwanangu nipotee, yani mchana ndo unapita hivi. Juisi mixer biskuti.
Kama teja.
Samira,
Raha, naona raha, moyo wangu mimi kupendwa na wewe, moyo wangu mimi kupendwa na wewe.
ningeweza mpenzi wangu. Unajua sijakuona kutwa nzima. Sijui hata umelalaje.
Lakini mimi pia nilikumisi.
Asante. Niambie.
Vipi?
Safi.
Ni usiku umenitisha.
Usiogope. Nikwambie kitu. Usiku wangu ukamiliki bila taswira yako. Siku zote umekuwa mtu muhimu sana. Ni lazima nihakikishe uko salama ili niweze kupumzika. Unajua?
We Samira, usikote hapa unafanya nini?
Nilienda msalani baba.
Msalani wakati choo kipo ndani? Maana ya kujenga choo ndani nini? Usiku wote mwanangu uko hapa wewe. Hivi wewe kwa nini lakini? Umekaa hapa kama simba jike unaivizia nguruwe kweli usiku wote wewe? Eh? Wewe mtoto. Ha! Ha, nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Nenda ndani. Shanzi sana wewe. Pumbavu sana. Mimi vitendo kama hivi sivipendi kabisa mama Samira. Sivipendi. Na nimechoka. Nimechoka kabisa. Tena sitaki kabisa.
Sasa kwa nini mume wangu?
Kwa nini vipi? Nimesema mpaka sasa hivi nimechoka basi.
Mbona mimi sina nalojua?
Unalijua. Unalijua. Unanizunguka tu mkubwa mzima wewe unanizunguka. Kwa nini?
Kwani kuna nini mume wangu?
Kipo kitu wewe unakijua lakini unanifuba. Sio hivyo. Ndio kama hivyo nilivyokuambia sasa. Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Habari ndio hiyo wewe.
Jamani.
Wewe Samira. Jana usiku pale nje ulikuwa unafanya nini?
Nilienda msalani baba.
Msalani gani wakati choo kimo ndani? Maana ya kujenga choo ndani maana yake nini? Nakuuliza maana ya kujenga choo ndani ni nini? Msala huo kwa majirani ndio msala, si ndio? Msala huo kwa majirani?
Nisamehe baba.
Sikiliza, tabia zako za kisenzi, tabia za upumbavu wako mimi sipendi. Umekuwa sasa, sio malezi nilokulelea hayo. Hayo sio malezi nilokulelea mimi. Sasa unabadilika kwa sababu ushakuwa, si ndio? Sasa ukitaka tuelewane mimi na wewe na mama yako hapa, badilika. Badilika. Na kama hutaki kubadilika, kuanzia wewe na mama yako humu ndani tutakuwa hatuelewani. Mimi sitokubali kuona kwamba wewe unanizalilisha humu ndani. Sitaki tena, sitaki kabisa, sitaki. Samira, usinitafute cha rohoni mimi, sitaki. Natoka sasa nikute upumbavu wako. Bravo sana.
Samira mwanangu. Tatizo nini?
Mama, mimi sijafanya kosa lolote baba, tu anajisikia kunisema wakati mwingine. Ndio maana saa nyingine sikai hapa.
Basi mwanangu yaishi.
Ndio maana sikai hapa.
Hata usifanye hivyo. Wewe fanya usafi, baba akirudi tutazungumza, atakwisha. Basi mwanangu, endelea na usafi. Fanya usafi mamangu. Sawa. Haya mwanangu. Mimi niko ndani.
Alafu wewe umekuwa mvivu sana siku hizi kwenda kazini.
Kuhusu swala la uvivu hapana. Sio mvivu. Unajua karibuni nategemea kwa baba. Kwa hiyo ni lazima nianze kutafakari vizuri kitu gani nifanye kwa ajili ya maisha ya mwanangu. Na kitu cha kwanza ambacho nakiona nafikiri ni kubadilisha aina ya kazi ambayo nafanya. Kwa uvivu wangu unamshinda siku za usoni.
Haya, mimi nasubiri kuona.
Usijali kwa sababu wewe ndo mama, utafurahi na roho yako.
Hujaniuliza kuhusu jana.
Hivi je, ilikuwaje?
We, hey, baba amenifokeaje ulivyoondoka?
Wacha.
Sasa leo asubuhi kimbembe kwa baba na mama wote wawili. Wamenisemaje? Hivyo nimewacha wamenuna, unajua wamenuna?
Kama nawaona.
Wewe nicheke tu.
Hamna, yani kama naona unajua zilipukushani za wazo yako.
Alafu kuna kitu lakini nakifikiria ili niweze kutoa katika hii hali ya kila siku.
Kitu gani?
Nataka familia yako itambue mahusiano yetu rasmi na itambue kuwa wewe ni mjamzito na mimi ndo muhusika.
We? Hey, naanzia wapi?
Rahisi sana. Sehemu ya kwanza kuambia kama una ujauzito, kisha unanitaja mimi kama ni mhusika.
Sio hata nyonga wala zito na atanchinja kabisa. Hivyo si unajua nyumbani kwetu alivyo. Oh.
Basi nitakusurprise.
Oh. Wewe unajua kabisa kwamba mimi sipendi mambo ya surprise.
Najua kama hupendi surprise, lakini surprise itakayokufanya uishi katika hisia zako. Si unajua kama moyo wako ni ficho langu?
Kabisa.
Nitadhihirisha thamani ya upendo uliomo.
Haya.
Amini hivyo. Asante, asante, asante.
Nakupenda sana Rami.
Haya baba, nimekuja kusikiliza wito wako. Maana kusikia tu mama ninakuita na mazungumzo basi roho. Si unanijua presha zangu?
Najua
Ah, mwenzangu kiroho wasi wasi.
mama bwana, mimi nimekuita. Neno langu sio kubwa sana wala sio dogo. Ni kuhusu mwenzangu Samira. Unajua katika mahusiano yetu kidogo kuna hatua mwenzangu amefikia. Samira kwa sasa ni mjamzito. Yeah. Sasa kutokana na hali hiyo nikajaribu kukaa na kuzungumza naye. Mimi nimefikiria kumposa mama. Sasa kabla sijafikia katika hatua hiyo, siwezi kuliamua hili bila kuongea naye mamangu. Nikaona ngoja nikwambie maamuzi yangu ni hayo ili nikusikilize. Kama liko la kunambia ama la kuniongoza, basi niongoze katika hili mama.
Kwanza nakupa mkono, asante sana mwanangu. Nakushukuru na nakuombea dua kwa uamuzi uliochukua.
Asante.
Mungu akujalie mwanangu, tena akuzidishie, kwa sababu kwa dunia hii ya sasa ni wachache sana makamu kama yako kufikiria jambo kama hilo.
Asante.
Kwa kweli nakupongeza mwanangu, mimi nimefurahi na nimepokea mazungumzo yako. Sina matatizo kwa mkwe wangu. Huyu mtoto kwao amezaliwa baba, tena amelelewa. Mtoto ana heshima, mtoto ananipenda. Wewe si umeona niko kimya, nimekuuliza kitu.
Nakujua kama naziona purukushani zenu za bombani nyumbani, bombani nyumbani. Kikweli mama, nimetazama nikafikiri kwa namna familia yetu ilivyo na namna ambavyo Samira ametupokea, jicho langu likamuona yeye kuwa ni mwanamke sahihi kwetu. Unajua, kutokana na familia yetu jinsi ilivyo, ni wazi kabisa kwamba tunahitaji kuwa na mwanamke ambaye atakuwa mstamilifu katika vitu vingi sana. Kwa muda ambao nimekuwa na Samira, amenithibitishia hilo. Si kwa kunambia mama, kwa kumuona. Na kingine kilichonipa moyo, zile purukushani za mama zile. Mama leo hii asipomuona Samira sio kwa siku ya pili, kesho swali, umemfanya nini mwenzako? Nikasema ah, huyu kama kaunga na mama Ramu. Kwa kweli sikuwa na lingine la kufanya zaidi ya hili.
Yaani kwa kweli hilo umeliangalia kama nilivyoliangalia mimi. Na ndio maana nimekwambia mwanangu nimenyamaza kimya.
Ah, asante mama, halikuwa kubwa, lilikuwa ni hilo. Maadamu umelipokea na kulifurahia, basi tuombe Mungu.
Mimi nashukuru sana mwanangu. Mungu azidi kukujalia, akupe huyu mke bora ambaye umemchagua. Akupe hekima. Yaani nashukuru sana mwanangu.
Inshallah.
Asante baba.
Karibuni wanangu.
Asante sana mama.
Baba anakuja.
Oh, wageni. Karibuni sana. Ah, kaeni chini, kaeni chini. Kaeni. Habari gani?
Salama vipi mzee?
Ah, nashukuru sana.
Heshima yako.
Ah, nimeipokea.
Shikamoo.
Marahaba bwana. Karibuni sana.
Tunakusumbua kidogo.
Ah, bila usumbufu.
Yeah.
Sijui wenzangu kina nani, mnatokea wapi?
Mimi naitwa Senior, natokea Magomeni na mwenzangu
Naitwa Alikali. Wote tunatokea Magomeni.
Karibuni sana.
Asante sana.
Haya, kulikoni?
Waswahili wanazungumza panapofuka moshi basi ndo panapowaka moto hapo.
Hapana shaka, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sisi ni wajumbe. Na siku zote mjumbe hauawi. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta barua ya posa kwa ajili ya binti yenu. Mama amezaa, tena amezaa chema.
na kimeonekana. Kwa hiyo ndio maana sisi tumenyanyua miguu yetu na kuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Sisi ni washenga.
Sawa, karibuni sana.
Asante sana. Nafikiri maana huu ni muda mwafaka sasa.
Kwa hiyo hii ni posa ya binti yetu.
Ndio, hii ni posa kwa ajili ya binti yenu.
Neema hiyo.
Nimeiona.
Umeiona eh? Asante. Jamani,
Naam.
barua tumeiona, tumeipokea kwa mikono miwili, lakini kama ilivyo ada, pande zote za ule binti tukutane, tunayaongea, basi majibu yatakayepatikana katika vikao, nyinyi na sisi tutawasiliana.
Naweza nikazungumza kwamba haina shaka kwa sababu hilo linajulikana. Mawasiliano yapo. Na kama mawasiliano yapo, nafikiria kwamba mtakapofikia katika mwafaka basi mtatujulisha.
Hilo halina shaka.
Asanteni sana.
Haya, asante sana.
Asanteni sana. Sisi ngoja tu.
Sasa mke wangu, sasa hata maji ya kunywa hamna?
Hamna, usijali mzee.
Msijali kwa sababu tushakuwa wenyeji sasa. Siku yoyote mtakapotuandalia tutakuja, wala haina shida.
Mmeridhika?
Tumeridhika.
Haya, asanteni jamani, nendeni salama.
Asante. Asante.
Karibuni sana.
Haya, mbaki salama.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya, mke wangu, barua ya posa hii.
Nimeiona.
Lakini sasa posa hii ina mlengwa, tukae naye tuzungumze naye, alafu kitaeleweka tu.
Tuzungumze naye. Alafu sisi hatuko peke yetu na familia.
Unaona hilo? Kwanza yuko wapi mwana mwenyewe?
Naona muda mrefu alilala.
Hebu muite kwanza tuongee nayo.
Sami! Samira! Sami!
Kaa hapa
Haya, ongea na babako.
Samira,
Beba.
samahani sana kwa kukutoa mbali, na ulikuwa mbali sana mwanangu. Kuna neema katika uwanja wetu, imeingia neema ndani ya nyumba yetu. Nimepokea barua ya posa yako hii hapa.
Posa
Posa
ya kwangu.
ya kwako ndio.
Samira mimi baba.
Lo.
Wewe tena nani?
Samira bwana.
Mama mimi naolewa.
Unaolewa na barua yako ya posa hii hapa.
Sasa tumekaa mimi na mama yako tukaona barua hii pamoja tumeipokea, ina mlengwa si mwingine wewe mwanangu Samira. Sasa unasemaje tuisome?
Baba na mama. Yaani kama nyinyi mko radhi, basi mimi moyo wangu hata sasa hivi niko tayari kuolewa.
Kweli?
Ndio kabisa baba.
Asante sana mama eh? Samira, nenda kaendelee na usingizi wako mama. Asante sana. Unaona? Watoto wa kizamani hao, ukimwambia kitu we mzazi tu anavunja vunja vidole na
Basi nini?
mimi naona tumemaliza.
Tumemaliza.
Kuna kingine tena?
Hakuna.
Wewe si bado unapika pika?
Ndio.
Mimi naenda kupumzika ndani.
Haya.
Asante.
Lama. Mwanangu, wewe umekaa tu, huendi kuangalia mashamba yale kule aka. Umekaa tu kimya.
Asa mama, ikitokea tofauti yote sitaambiwa.
Unasubiri kuambiwa mwanangu. Bora uende ukaone mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo kama hivi, miguu mibovu, kwenda nashindwa. Unafikiri ningekuwa nishaenda kule mimi?
Basi usijali mama, siku mbili tatu hizi nitaenda.
Hey, afadhali Lam nimekukuta. Nakupenda sana Ram.
Napenda sana mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mama, yani sikutegemea kama Rama angenifanyia alichonifanyia mama.
Be.
Mama, nampenda sana Ram. Nampenda sana Ram mama. Na kwa hili ni heri nizikwe hai, lakini sikumkosa Ram mama. Ram, nakupenda sana Ram.
Nakupenda pia mimi.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia wangu.
Mama, naomba niende.
Mbona haraka mwanangu?
Kuna sehemu mama ameniagiza. Ila nikirudi tu nitakuja kuongea vizuri mama.
Sikuelewi.
Usijali mama, nitakuja kuongea vizuri. Ram, nakupenda sana mpenzi.
Yes. Nakupenda pia wangu.
Kuna nini?
Hakuna.
Umefanyia nini?
Sijafanya chochote mama.
Alafu simuelewi, yuko kama anataka kulia, macho mekundu.
Lakini uko katika furaha pia.
Sasa kitu gani?
Mama, mimi niko ndani.
Ndugu yangu, nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri, na jambo la kushukuru zaidi kwamba ile ni familia yenye ukarimu sana, na ni familia ambayo inaonyesha yenye uadilifu mkubwa sana, hasa juu ya masuala ya dini.
Yaani mimi wallahi billahi, yani sina la kusema. Yaani sasa unanifanya nimeanza kuwa na furaha kwamba uamuzi niliofanya ni uamuzi sahihi. Yote nilothubutu kuyafanya nimeyafanya kiusahihi. Sijakosea. Sasa swali langu likoje, ustazi?
Na
Sitopeleka kesi kila siku?
hilo ni jambo la kushukuru, na wala usiweke katika, yani usiweke dhana juu ya jambo ambalo unalikusudia kusema kwamba kesi hakuna, kwa sababu ile ni familia ambayo ilioleleka katika mazingira ya dini, tena ipo kidini zaidi.
Mimi labda niseme alhamdulillah, kwa sababu siku zote watu wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Na kwa jinsi ambavyo umeniambia, maana nimekuwa kama mtu ambaye nilikuwa na joto kubwa kwenye mwili wangu. Sasa nimemwagiwa maji, nimerefresh. Yaani hata sijui, yani furaha yangu unajua imezidi kipimo. Na kitu kingine umenifanya sasa niamini kwamba mshenga sio lazima awe mzee.
Kweli
Kwa sababu mimi na wewe lika letu ni moja. Lakini ndio umekuwa mshenga wangu sasa.
hapo umenifurahisha kwa sababu unajua swala la ushenga ni linaendana na ile hali ya mtu jinsi gani ambavyo alivyo, na watu wengi wamezoea sana kuweka wazee katika kusimamia masuala ya ndoa. Wanaamini wazee ndio wenye hekima sana. Hekima si vazi ambalo kila mtu ambaye anaweza akalivaa. Hekima hata mtoto mdogo anaweza akalivaa. Ni jinsi gani wewe unaweza ukaishi na watu, unaweza ukaongea maongezi mazuri kwa watu, watu wakakuelewa. Darasa kila kitu.
Asante Mungu, alhamdulillah. Bana, mimi nashukuru sana kwa Mungu. Sasa
Barakallahu khairi.
kuna jambo fulani lakini tutatafutana kwa muda mwingine kwa sababu sasa hivi kwanza acha nisherehekee. Na furaha sana sasa hivi.
Haina tatizo.
Hilo swala hatuwezi kuzungumza, tutaongea baadaye.
Mimi naomba nikuache. Mimi naomba nikuache.
Au sio?
Okay.
Kwa hiyo unanikimbia?
Mimi nakukimbia.
Lakini mbona unaondoka na kimvua?
Usijali, nina usafiri nje.
La mushkil.
Inshallah.
Mimi hapa hata kuinuka siwezi, niko taabani.
Ah, mimi najua una furaha ndani ya nafsi.
Taabani shehe. Yaani nakwambia niko taabani shehe wangu.
Una furaha ndani ya nafsi. Inshallah.
Basi la mushkil, la mushkil.
Inshallah.
La mushkil.
Inshallah.
Mimi hata kuinuka naona miguu kama yote imepanda ganzi.
Wala usijali, wala usijali.
Nakupa ruksa shehe wangu.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Jazakallah.
Haya inshallah.
Mimi nafikiri wale mabwana wameleta barua, tumekaa wana ndugu, tumekuuliza we mwenyewe, tumekubaliana, tumerudisha majibu na pesa wametoa. Sasa lilobaki zoezi la ndoa, muoane au mumeo. Lakini mwanangu, nakuomba, hatua tuliofikia sasa, tumefikia hatua kubwa, iliyobaki hatua ndogo kabisa.
Ndio.
Amekuwa nusu mke huyu. Nakuomba mwanangu, unakokwenda ukatulie, ukajenge heshima, uso wako ukaone aibu kwa watu. Mkubwa mheshimu,
Mdogo mheshimu.
Mji wa watu unakokwenda mwanangu. Manake muda wote hivi sasa wale mabwana watakuja oa hapa. Sio unakokwenda tena vurugu vurugu.
Na kingine, awe na hekima katika ndoa yake kama mimi na baba yako humu ndani. Halafu mwanangu, kingine, upendo. Yaani upendo ni jambo moja kubwa sana katika ndoa. Kwa sababu hata huyo mume akuletee ufunguo wa gari, gari yeye anakukabidhi. Lakini bila upendo hakuna chochote.
Kwetu mwanangu kule kuna wimbo. Bahati mbaya nyewe watoto wa kisasa wanapenda hii mimbo yao ya kizungu. Lakini mimi nitakukumbusha. Mwanangu kucholagwe, aeyeyegwe, yo mwanangu kucholagwe. Mengine ulongegegwe, mengine ugere kumgongo. Maana yake ukisikia maneno mengine yachukue, lakini mengine uyatie mgongoni, uwaachie wenyewe. Hayo ndiyo maisha mwanangu.
Sawa baba.
Na jingine, mume wangu, huyo baba kumbe alikuwa na mambo ya heri kama haya anayoleta. Lakini nashangaa alikuwa anakimbia kimbia mpaka akasababisha matatizo kwenye ndoa yangu.
Lakini amekwisha.
Yamekwisha.
Kaja akatoa pesa, tumeelewana, sasa tumekuwa kitu kimoja kabisa.
Ndio. Lakini alimfanya uko juu juu mwanao kama mkungu wa ndizi.
Mama, nategemea tena uniletee mchumbangu huko. Huko nyuma nimepanda mwembe huko.
Wewe na wewe, mimi nina wivu.
Kuna mwembe huko nyuma zinaanza kuwa embe changa, nataka zishe zile. Haya mama, nenda kapumzike.
Baba na mama, nashukuru sana. Nimewaelewa.
Asante Samira.
Haya.
Okay. Mbona kapoza?
Sijui kwa nini umemwonaje?
Macho yangu minaona kama kapoza au?
Mimi namuona ana furaha lakini ya ndani ndani si unajua tena uoga nyumbani kwa watu. Makubwa madogo yana nafuu.
Madogo navuka. Mimi nafikiri tumemaliza hayo.
Tumemaliza tena.
Tungoje tutibwilike.
Ndio haya.
Ram? Ram? Mama!
Cheza mzee gani, cheza. Aha.
Mzee Msisili ulikitoka una bahati.
Mimi nakufunga.
Hili.
Sio kutoka, mimi nakufunga.
Sema. Mimi hata nimepewa mke ile kimadhe chana.
Cheza.
Ulikete yoe mapema kupekete.
Nakula.
Sana. Alifanya najua kati ya juu.
Sasa jamani, kabla hatujamaliza draft, Bwana Magandi na nyie ndugu zangu, mimi nyumbani kwangu imeletwa barua ya posa.
Lakini ufundi wake ndio.
Binti yangu nadhani mnamfahamu yote.
Ndio.
Namfahamu.
Kinapita pita hapa kinaenda shule.
Chupe chupe kile.
Mpunga utakuwepo lakini? Utakuwepo mpunga?
Mpunga kila kitu, nyinyi ndugu zangu tena. Nyinyi ndo waandaliaji.
Au vipi? Sawa sawa.
Sasa nimewapa taarifa mapema. Msije mkasema hapo Msisili na nini, hapana jamani, karibuni sana mshiriki katika swala hilo.
Njema. Tuko pamoja.
Sawa.
Ha?
Bila umetuambia kuna mpunga.
Tuko pamoja.
Endelea nikufunge bwana.
Nimekula hilo nilijua. Zii angalia. Utafungwa bila kuingia kingi.
Wewe nenda huko.
Samira mwanangu, mbona uko kimya huko? Unaangalia nini? Naomba niangalie mwanangu. Naomba. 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 Huyu ndio Tobias?
Hapana mama. Huyo Ram.
Ram? Hapana. Huyu si ndio kijana aliyoleta barua?
Mama.
Sasa mbona barua imeandikwa Tobias?
Hapana, huyo ndo muhusika na ndo anaitwa Ram. Utakuwa hujaangalia vizuri mama.
Hapana. Ngoja nikulete na wewe hakiki.
Tobias.
Ndio. Usio na wasiwasi, subiri.